Chichi, Chichi, we Chichi! Ah, kwa nini umelala hapa nje? Ah, mbona umeniamsha? Sio kawaida yako. Una shida gani? Nimeamua tu kupumzika. Chichi, mimi nakujua vizuri sana. Haupo sawa. Nipo sawa. Lazima kuna kitu kinakusumbua. Yaani wewe unapenda kupekenyua pekenyua mambo. Kila kitu lazima upekenyue. Kwa sababu nakujali na ndio maana nataka kujua kila kitu kinachokusibu. Aya, nina mimba. Ah. Aya. Sasa mbona ushtuki? Kwa nini nishtuke? Kwa mwenendo wako, hilo ni swala la kawaida sana. Ehe, mwenyewe mimba ni nani? Ama ni huyo rafiki yako anayekupa vitu kila kukicha? Ndiyo, ni yeye. Ah, nilijua tu, hakuna mwingine. Sema hili jambo sijui, linaniwazisha, linanipa sana stress, sijui hata nafanya nini. Kwani mwenyewe anasemaje? Yupo sawa, hana shida yoyote. Nilivyomwambia amefurahia sana, ila tu mimi sipo tayari kuwa mama kwa sasa. Lakini kuna kitu hakipo sawa. Mimi mbona naona sio mimba kama ndo inakusumbua. Unamaanisha nini? Ina maana mimi siujui vizuri mwili wangu? Umepima? Sijapima, ila miezi 2 sasa sijapata ada yangu ya mwezi. Kila muda nahisi tu kichefuchefu. Aya, hiyo haiwezi kuthibitisha kama mimi nina mimba. Bado sio kithibitisho tosha kuwa wewe ni mjamzito. Hebu nenda kapime kwanza. Aya, nitapima. Kwanza ushaanza kunitibua na maneno yako. Acha niende zangu nikapumzike ndani. Imeshakuwa tabu kubwa.
Jasmine.
Wewe umeingiaje humu ndani?
Unadhani ningepitia wapi zaidi ya mlangoni?
Mbona sijakuona wakati unapita?
Nimefika hapo, nimegonga hodi, naona kimya, nikagusa mlango, nikaona upo wazi, ikabidi nijikaribishe mwenyewe ndani.
Umekuja kufanya nini?
Nimekuja kwa ajili yako.
Unataka nini?
Unajua nachokitaka. Kwa nini unafanya mambo ya magumu?
Naomba uondoke.
Nitaondoka, ila bado hatujamaliza.
Sielewi unaongea kuhusu kitu gani?
Naongea kuhusu wewe. Kwa nini unakuwa kikwazo kwenye njia yangu?
Nafanya kile ambacho ninatakiwa kufanya.
Unadhani itasaidia?
Sijui.
Hauna uwezo wa kunizuia.
Toles, mbona umekuja bila kunitaarifu?
Nilikuwa napita tu nikamkumbuka ndugu yako, nikaona bora nije kumsalimia.
Ndugu yangu? Toka lini?
Nilimkumbuka tu, na hivyo ndo nilikuwa naondoka hivi.
Wewe unaenda wapi? Naenda kufanya ibada. Hivi wewe unajikutaga nani? Binti Sayuni au kijukuu cha Mtume? Unajifanya mtakatifu sana, kumbe ndo kivuli cha kuficha maovu yako. Kwa nini unaongea na mimi hivyo? Ona ulivyo mnafiki, unajifanya hujui kinachoendelea. Unaongeaje na mimi kama adui, hali ya kuwa mimi ni ndugu yako? Undugu ni kufaana, sio kufanana. Wewe umewahi kunifaa mimi kwa lipi zaidi tu ya kuleta maudhi kwangu? Chichi, nadhani huelewi hatari inayokukaribia, na siku zote mchuma janga hula na wakwao. Mimi sio adui yako, mimi ni ndugu yako wa damu. Chochote kitakachokuumiza itanigharimu na mimi pia, na ndio maana sitaki hilo litokee. Unajua unaongea sana tena vitu ambavyo havina hata tija. Usitake kukwepesha mada hapa. Kuna nini kati yako wewe na Toles? Nakosa jibu zuri la kufanya ukanielewa, ila jua tu yule sio mtu mzuri kwako, ila ni mzuri kwako wewe, na ndio maana unatengeneza mazingira ya ukaribu kwake. Haipo hivyo kama unavyohisi, ila ni vipi? Ninachokifanya mimi ni kukulinda tu ndugu yangu, ili usiumie. Kwani mimi nimekuwa mtoto mdogo, hmm? Siwezi kujiongoza mwenyewe? Ukizingatia mimi ndo wa kwanza kutoka kwenye tumbo la mama yangu kabla yako. Chichi, nazidi kuchelewa, ila siku moja utaelewa hiki ninachokipambania. Hii haijaisha.